Harakati za Bongo.
Baada ya PATORANKING kufika Tanzania na alivyoulizwa kwamba ni producer gani ambaye anamkubali Tanzania, moja kwa moja alikutaja wewe. Ile kwanza uliiona na uliipokeaje na kuichukuliaje?
Da, ise kwanza ile kitu niliiona, nakumbuka ilikuwa asubuhi, nilikuwa nimelala mwenyewe, tuseme sikuwa nimelala, nilikuwa naamka bana, maana asubuhi hawalali watu. Asubuhi ile nilikuwa naamka, tunajua kila kiumbe ambaye ni mlemavu wa simu lazima akiamka cha kwanza simu yangu iko wapi? Nikaivuta, kana pita pita mwenyewe ninavyopitaga, nikakutana nayo ile imetagiwa na Dizimo Online. Yeah. Kwa hiyo nikaona ile kitu da PATORANKING ile ABYDAY da, nilijisikia furaha cha kwanza, yani furaha ambayo mimi mwenyewe siwezi kuisimulia kwa sababu napigania sana swala letu la sound lifike kwa wenzetu, liwashawishi mpaka wapende wajaribu kuja kufanya kwetu kazi huku. Unajua ni wasanii wachache sana wa nje ambao wamekuja huku kwetu kufanya kazi na maproducer wa nyumbani na ngoma zikaiti. Yaani ile kabisa imeiti mpaka imeenda kuchukua tuzo. Unajua sijui kama hiyo kitu imetokea. Hakuna. Kwa hiyo nilivyoona hiyo njia mojawapo ya Pato ku appreciate kazi yangu, nikaona da, kweli ninachokifanya kinaanza kuonekana. Yeah, kwa hiyo da nilifarijika kutokana na kitu ambacho napigana nacho kila siku, siku kucha. Maana bwana maproducer tunaongoza kwa kukonda, kwa kuwa wembamba, kwa sababu hatulali. Kwa hiyo vinavyotokea vitu kama hivyo, hata ukijiangalia umepungua kidogo kwa ajili ya usingizi, unaona kweli hata kama napungua lakini kweli kitu changu kinaonekana. Kwa hiyo nilijisikia vizuri, sijaona kama napoteza kitu changu ninachokifanya.
Ulishawahi kufikiria kufanya naye kazi na ulishawahi kufanya naye kazi?
Kufikiria kufanya naye kazi nishawahi mara nyingi sana, nilikuwa namtafuta mara nyingi kabla ya kazi zake ambazo amerelease na wasanii hao tofauti tofauti. Nakumbuka kuna kazi nilifanya naye na Q Chief inaitwa Koku, ilitokaga, alikuwa na Pato. Ile ndo kazi ya kwanza kabisa. Kazi nyingine akaja ya Rich Mavoko. Baada ya pale kukaa kuna mtu wa Bongo nilimuona kuna kipindi aliposti Instagram na ni PATORANKING huyo huyo anaitwa Walidi, Khalidi.
Daddy.
So Wildadi anaitwa Walidi.
Khalid. Walidi. Yaani yuko chini ya lebo yake.
Yes, alikuwa chini ya lebo yake. Nikaona huyu jamaa ni mbongo alafu Nigeria na msupport mbongo. Da. Kwa nini na mimi nisiweke kanguvu fulani hapa ili hata kidogo kule nikionekana nina kitu fulani nimekafanya inakuwa inatia moyo, ushanielewa. Kwa hiyo nikajaribu kumtafuta Walidi yule. Tukawa tunawasiliana, nikampigia na biti, nikamtumia kama unavyojua kama kuna sehemu labda wasanii wa Alikiba au wa Diamond au wasanii wa Vanessa Mdee Music labda waga wanashirikiana. Naweza nikakutumia biti wewe lakini ukalipeleka kwa bosi wako. Bwana dada, nyimbo yangu nimeitunga hii hapa. Kwa hiyo nina imani PATORANKING alizidisha imani yangu baada ya ile biti ile ya mshikaji, kwa sababu nilimpigia biti kibaku hizi kabisa za kibongo kabisa, ile kitanzania kabisa.
Ulomtumia mshikaji.
Kwa hiyo nina imani ile nayo pia iliongeza uaminifu. Kwa hiyo tulianza kuwasiliana kuanzia hapo. Nikamtumia biti, lakini kama unavyojua wasanii wakubwa bana mara nyingi wanazunguka sana mara huku mara huku. Kwa hiyo unaweza ukajiona umemtumia mtu biti kalipotezea, lakini vitu vingi. Kwa hiyo tuliishia huko kuwasiliana huko, kutumiana mabiti nini. Yeah, basi tu. Yeah.
Sasa hivi yuko Tanzania, kuna jitihada zote sasa za kukutana naye na kufanya naye kazi au kufanya mazungumzo yoyote ya kibiashara?
Kwanza kabisa naomba Mungu awe na mudi kwa siku ya leo kwenye show yake atakapomaliza, kwa sababu show kama zilivyo bana, muda mwingine unamaliza kwenye mudi, muda mwingine mudi inakuisha kabisa. Kwa hiyo kama atakuwa kwenye mudi kwa leo nitamuona face to face, tuje studio tumalize deni letu, kwa sababu tunasemaga milima ikutani, binadamu anakutana. Tumeishia kuchati tu kwenye simu. Kwa hiyo leo kama tumekutana inabidi tumalize kama ratiba yake itaruhusu, lakini yeah, ikiruhusu na yeye akiridhia tunakuja, kwa sababu tuna mabiti mingi na mabiti mengi ambayo nimemtumia.
Ukipata sasa nafasi hiyo ya kuja naye leo studio na kufanya naye kazi, kitu gani ambacho unaweza ukaijua Tanzania ambacho utakifanya?
Kikubwa yani kwamba wajue kwamba hakuna sound nyingine yoyote tutakayoipiga zaidi ya dude letu hili. Tunaweza tukampeleka hata kwenye Dumange. Yaani kwanza nitawish hata kama tukiwa studio Nipige mziki fulani hivi, yani dumange kabisa, la nyumbani kabisa. Tunajua zile Radio Tanzania vitu kama zile. Yaani wajue tu mafans au watu wanaonisupport, hatutotoka mbali na nyumbani. Yeah, japo kidogo tutawachukulia kwao, lakini niliwish tufanye kitu cha mzuka ya hapa hapa, nipige beat. Yeah.
Harakati za Bongo.